Hata sisi watu wa Tarime tulikuwa tunahitaji DC kijana kama huyu aliyetuletea. Huyu ni DC kweli kweli. Tunaenda kwenye uchaguzi, lakini ni kijana ambaye akisikia shida mahala popote anazitatua kwa wakati. Ni DC ambaye halali, anashughulika kweli kweli, na mama ameitendea Tarime haki, na ndio maana Tarime imetulia. Wilaya ya Tarime haitaki kona kona wala chenga chenga, kwa sababu imejengwa na wazee nyie, na sisi vijana wenu tumekuwa tumerithi kutoka kwenu, na tunatakiwa tuendelee kuenzi mema ambayo mmetukabidhi sisi vijana wenu ili tuweze kuyasimamia kwenye wilaya yetu hii. Naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi na wajali wananchi wake, na ndio maana leo unaona wazee mnatengenezewa mizinga, mnapeleka. Kwanza hii mizinga tayari wale ni maaskari mnapeleka kwenda kuwalindia misitu yenu ambayo watu huwa wanainyemelea kila wakati. Haya maeneo sasa hivi mlikuwa mnaona yako porini, lakini sasa hivi yameshakuwa katikati ya vijiji. Kwa hiyo kuna uvamizi mkubwa sana. Nilienda Lesinguluta kule mzee, siku ile ambayo mmeniita kule, nimeenda nimeona jinsi mnavyovamiwa. Na sisi kama chama tulishauri serikali yetu, pimeni maeneo ya wazee, wapeni hati wakae na maeneo yao, wasiingiliwe na mtu yoyote yule. Kwa mfano kuna eneo hapa Mogabiri kwa juu, kwa kweli wazee mnatunza mazingira, na naishukuru sana serikali pamoja na TFS hao wanaosimamia misitu, kwa kuwa wameshatambua umuhimu wenu, waendelee kuwasaidia kulinda ile misitu, kwa sababu misitu ni mali. Misitu ile ndio inayoleta mvua sasa hivi. Na wazee mna akili sana, kwa sababu mmetunza hayo mazingira toka mlivyokabidhiwa mpaka sasa yana uasili wake. Ukitaka kuona asili ya Tarime ilikuweje, nenda kwenye vichaka vya wazee wa mila, utakutana na mazingira asili ya Tarime. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana wazee. Wazee, tunaenda kwenye uchaguzi. Niwaombe sana wazee wetu, mjaribu kutuliza wananchi wetu. Watu wa Tarime toka kipindi cha nyuma walikuwa wanapigana, lakini kwa sababu ya uongozi imara wa Mama Samia, sasa hivi watu wa Tarime hawapigani, na pale ambapo wanaweza kuhitilafiana, serikali yetu iko makini na DC tunaye makini, anaingilia kati, swala lile linaisha. Kwa mfano Legicheri na Korotambe waligombana pale, nafikiri serikali imeshatuliza swala lile, halipo tena. Wazee muendelee kuwa na imani, sisi ni jamii moja, tuendelee kuwa wamoja na tuwe wamoja sana, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndugu zangu, kuna upotoshaji kwenye vyombo vya habari, kwenye media mkubwa sana. Ndugu zangu, tuangalie, tuzungumze mazuri ya Tarime, tusizungumze mabaya ya Tarime. Ndugu zangu, mimi ni waase wazee wetu, tuangalie na vyombo vyetu vya habari tuwaombe. Zamani habari iliyokuwa inatoka Tarime na Mara kwa ujumla ni kukata panga, lakini si kwamba mazuri hayapo ambayo yalikuwa yanafanywa Tarime na Mara kwa ujumla, yalikuwa yanafanywa mazuri, lakini yale mazuri tunaomba vyombo vya habari tuendelee kuyatangaza, tutangaze fursa ambazo ziko Tarime, hasa hasa uwekezaji wa uchimbaji wa madini. Tarime ni wilaya tajiri, ina madini ya kutosha. Na wazee mimi niwashukuru kwa sababu mlitushikia eneo ambalo lina utajiri wa chini ya ardhi, na vile vile tuna ardhi ambayo mlitushikia ambayo ni nzuri. Wazee wetu tutaendelea kuilinda na kuitunza vizuri ili vizazi vyetu viweze kuitumia vizuri zaidi. Huu moyo ulionao endelea kusimama hivyo hivyo. Madisi wamepita wengi, hakuna aliyewahi kutengeneza au kuplani mradi kama huu wa kusaidia wazee. Kwa mfano, mzinga mmoja hata chini ukitoa lita 10 10, ina maana wazee mtaondoka kwenye shida. Cha msingi tu ni kutafuta soko la asali yao hii. Tuangalie zile taasisi ambazo zinanunua asali na wale wawekezaji wauza maduka ambao wananunua asali hii ili waweze kuwachangia hawa wazee, maana itakuwa ni asali original. Tunaumizwa kununua asali zilizo feki kutoka maeneo mengine. Tunahitaji asali ya Tarime ambayo itakuwa piwa, ambayo inaweza kutusaidia zaidi. Asali ni chakula, asali ni dawa, asali ina vitu virutubisho vingi sana. Vile vile DC tulikushauri haya maeneo ya wazee yapimwe. Ni mengi, ni mengi sana. Yapimwe, Wapewe hati, wamilikishwe yale maeneo ili kusudi wao wana utaratibu wao, ni namna gani wanapatikana, ni namna gani wanachaguana, wala hakuna kampeni kwao. Wao uchaguzi wao unakuwa ni mlaini kweli kweli. Uchaguzi wao si kama huu wa kwetu wa CCM na vyama vingine. Hii hapa ni kuuza sera. Nani mwenye sera nzuri? Lakini najua CCM ina sera nzuri na nina imani kwamba CCM itachaguliwa kwa sababu ya sera yake nzuri. Na mimi namuhimiza sana Mheshimiwa DC kwamba simamia yeyote anayetaka kuvuruga amani, anayetaka kuvuruga amani kwenda nje ya mipaka yetu, shughulika naye. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko na wewe, tunakupa hiyo ruksa, shughulika naye. Tunahitaji amani zaidi. Hatuwezi kupambana na nchi nyingine kwa sababu ya watu wachache, mtu na mtu. Na mara nyingi vita ikigombana ni mtu na mtu analetelezea kijiji na kijiji, nani koo na koo, mwishowe nchi na nchi. Sasa sisi hatutaki kufikia hapo. Huu unaendelea kutuliza hivyo hivyo, likitokea dogo unalituliza mapema. Nina imani na wewe, na Tarime kwa sasa hivi nalala kwa sababu nina DC ambaye ni makini sana.